Ushindani, timu zote zimecheza vizuri, lakini kwa plani ya walimu, mipango ya walimu, wametekeleza yale maelekezo yote kutoka pande zote. Mwalimu wa Simba, mwalimu Salum Mayanga wa Mtibwa, nadhani wamefuata maelekezo ambayo yamesababisha matokeo yawe hivi bila kwa bila. Ni mchezo muhimu sana kwetu. Miaka 23 imepita sasa toka tucheze na Simba kwenye dimba hili la Manungu. Mara mwisho kucheza na Simba hapa, Simba aliweka mpira kwa pani, nikiwakumbuka washambuliaji nyota kabisa Abubakar Mkangwa, Monja Risek, marehemu John Thomas Masamaki, enzi hizo kina George Masatu, Mohamed Mwameja. Mtibwa tukiongoza goli 3, wakawa wanapiga kelele, Simba kaamua idadi itaongezeka, ngoja tuweke mpira kwa pani. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii miaka 23 tumecheza na Simba miaka ya nyuma, uwanja huu na Mtibwa tuweza kuwashindilia Simba goli 3 na akaweka mpira kwa pani. Nyewe wakati huo hamjawa watu habari nchini, mlikuwa bado, lakini nielezee historia ya zamani kwamba timu hizi zinakutana hapa baada ya miaka 23 kupita, na ukiangalia timu ya Mtibwa imeonyesha kandanda safi na mategemeo ya wengi bingwa
Thobius Kifaru Lugalambwike, pengine kuna bonus ambayo iliandaliwa hata kama ingepatikana sare.
Hii iko ndani ya uongozi. Siwezi kujua nini ambacho kipo kwa wachezaji ambacho wameahidiwa na uongozi wa Mtibwa.
Matayarisho kabla ya mchezo huu kwa upande wa management, kipi ambacho mlizungumza na wachezaji katika kurejesha furaha kwa wanamtibwa?
Kwanza vijana walisema tunakwenda kupambana, hatukubali nyumbani, hatukubali sana sana kushinda au kutoka sare, na imetokea hivyo dakika 90, mchezo ambao Simba, nimemwona rafiki yangu msemaji wa Simba hapa akimiminikwa na machozi, huzuni kubwa, maana amekuja kipindi ambacho sio rafiki kwake. Rafiki yangu Ahmed Ali amekuwa hana furaha.
Pengine sasa, kwa namna gani mnaenda kuyafanyia kazi maoni ya mashabiki ambao walikuwa wakilalama kuhusiana na mazingira ya uwanja, wakisema uwanja si rafiki nje ya pichi?
Kwanza niseme niwashukuru sana mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mchezo mgumu kweli kweli kati ya michezo ya ligi ya NBC. Naamini huu ni mwanzo, tumefunguliwa na bodi ya ligi uwanja wetu, na Yanga atakuja. Yanga atakuja kwenye mashamba ya miwa. Simba leo kaja, Yanga anajiandaa na kufika kwenye mashamba ya miwa. Si hatubagui. Sasa hivi tunatumia dimba letu la Manungu kama uwanja wa nyumbani kwa michezo yote ya ligi ya NBC.
Asante.
Tobias, kucheza katika uwanja huu kuna chukua idadi chache sana ya mashabiki kulinganisha na uwanja ambao labda wa Jamhuri ambao mlikuwa mkiutumia kwa miaka 20 iliyopita kucheza mechi za Simba na Yanga. Hamuoni kama mnapunguza mapato kuweka mechi huku ukizingatia mazingira?
Sisi niseme tu, si hatutegemei mapato milangoni tuendeshe klabu bwana. Tulipata ofa nyingi sana kwenda viwanja vikubwa Tanzania, lakini hatukujali hivyo. Sisi kiuendeshaji hatutegemei pesa milangoni, ndugu zangu. Pesa sisi tuna bajeti ya miaka 40 kiuendeshaji. Hata angekuja mtu mmoja tu kwenye mchezo huu, sisi tulikuwa tayari kuruhusu kucheza Mtibwa na Simba hapa kwenye dimba letu.
Watu wangetamani, umesifia sana dimba hili la Manungu, labda bajeti ya uwanja huu unaweza kutajia ni shilingi ngapi umegharimu?
Sina injinia najua, lakini naweza kusema kwamba nimechangia kwa asilimia kubwa. Uwanja umejengwa kwa takriban siku 45 mpaka 50 mpaka kukamilika. Ni jitihada za uongozi wa kiwanda cha sukari Mtibwa ambao ndio wanamiliki kikosi cha Mtibwa ambacho kinashiriki ligi kuu. Miaka mitatu minne tumetangatanga sana nje ya kiwanja chetu kupelekea Watanzania kuiona Mtibwa haifanyi vizuri kwenye ligi, lakini yote kutokana na kutokuwa na uwanja. Tumerudi nyumbani, tumeanza, na atakaye kuja sasa tumefungua rasmi, atakayekuja ajipange kwenye mashamba.
Ndio, tunaona mnauita Home of Champions na tunaona hii slogan inatumika na Yanga. Nani kamkopi mwenzake kati ya wewe au na Yanga?
Uwanja huu mwaka 1983 umeanzishwa, ndilo jina lake, usishangae, ndio klabu kubwa hii.
Home of Champions.
Kwa hiyo kwanza huu ni mfano mkubwa kwa Tanzania. Lazima tupewe sifa sisi kama uongozi wa Mtibwa Sugar Sport Club. Leo hii mfano huu nadhani salamu kwa Simba, salamu kwa Yanga. Leo ukifungiwa uwanja wa Benjamin William Mkapa kwamba ni mechi za kimataifa tu na ule uwanja wa Uhuru, watakwenda wapi? Kwa hiyo ni wasihi sana waige mifano ya Mtibwa kutengeneza kiwanja.
Shukrani.